Karibu sana kwenye Sports Update ya Shingo TV. Karibu sana nikupitishe kwa haraka haraka habari ambazo zilizoweza kujiri na zile ambazo zinazoenda kutarajiwa kujiri katika masiku ya hivi karibuni. Jana majira ya saa 10 kamili za alasiri kulikuwa na mchezo wa hatua ya nusu fainali katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao Yanga waliweza kuwakaribisha Marumo Gallants kutoka kule South Africa, lakini baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mwisho wa siku Yanga wao waliweza kupata matokeo kwa mabao 2-0, magoli ya kifungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Baada ya matokeo hayo sasa, Yanga wao wakiwa wanajiandaa sasa kutoka hapa Tanzania na kwenda kule katika nchi ya Afrika ya Kusini kwenda kwa ajili ya kujiandaa katika mchezo huo wa raundi ya pili katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wao kitu ambacho wanachohitaji kukifanya baada ya matokeo ya awali hapa uwanja Benjamin William Mkapa, wanachohitaji wao kulinda yale magoli ambayo wao waliweza kuyapata katika hapa ardhi ya Tanzania na mwisho wa siku kuweza kujiweka katika sehemu iliyokuwa salama zaidi. Rais wa klabu ya Marumo Gallants leo amesikika na kusema kwamba wao wamepokea yale matokeo ambayo wao waliweza kuyapata siku ya jana ambao wamefungwa na Yanga African, lakini rais huyo wa klabu hiyo ya Marumo akisikika kwa kusema kwamba wao baada ya kuyapata hayo matokeo sasa watajipanga vizuri kabisa, watajiandaa kwenda kurudisha kile ambacho walichokipoteza katika siku hiyo ya jana. Lakini miongoni mwa yale ambayo rais huyo wa Marumo Gallants kile ambacho alichokizungumza, ametoa angalizo kwa benchi la ufundi pamoja na viongozi wa soka hilo pale nchini South Africa kwa lengo la kwamba kile ambacho walichokipoteza katika mchezo huo wa awali katika uwanja Benjamin William Mkapa, kwamba na wao pia wanahitaji kwenda kukirudisha katika ardhi yao ya South Africa kule Afrika ya Kusini. Lakini rais wa Marumo Gallants yeye amesema kwamba wa mashabiki na wadau wa soka la pale South Africa wametoa ofa kwa mashabiki na wadau kwamba wanahitaji kwenda kujaza uwanja, kwa maana kwamba wao wanahitaji mashabiki wajae kwa wingi, hakutakuwa na kiingilio chochote yule. Kwa hiyo rais wa Marumo ametoa ofa hiyo kwa mashabiki wote pale Afrika ya Kusini kwa minajili ya kuweka utaratibu wa kuingia mashabiki wengi kwa kwenda kujaza uwanja, kwa maana kwamba watu wanahitaji wajae kwa wingi, watu wanahitaji wawe kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kwa matokeo hayo wao watajipanga kwa minajili ya kwenda kujiandaa katika mchezo huo ambao utakaoenda kutumika ama kuchezwa siku ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 5 katika uwanja huo ama 2023. Kwa hiyo rais wa Marumo yeye ametoa rai kwa benchi la ufundi pamoja na wadau wa soka pale South Africa kwa minajili ya kuweka mipango mikakati ya kwenda kumzuia Yanga baada ya matokeo ambayo wao walioweza kuyapata siku hiyo ya jana. Lakini kwa kumalizia tu, rais huyo wa Marumo Gallants akisikika na akisema kwamba wamefurahishwa sana kwa mapokezi walioweza kupokelewa na klabu ya Dar es Salaam Young African katika ardhi hii ya Tanzania, lakini vile vile akisikika na kusema kwamba wao wamefurahishwa sana, Watanzania wamekuwa wakarimu kweli kweli, na Watanzania wamekuwa na mapenzi yaliyokuwa yametukuka, sio zile janja janja ya kuweza kuwatoa mchezoni kuwafanyia mindset, lakini hiyo imekuwa tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa ikisemekana hapo awali. Na Kumbuke mchezo uliopita, mchezo wa Dar es Salaam Young African waliweza kuwakaribisha Rivers United kutoka kule nchini Nigeria, na mwisho wa siku kulikuwa na sintofahamu. Uongozi wa Rivers United walisema kwamba wamewekewa madawa ya kulevya katika usafiri ambao wao wamekabidhiwa, na kulikuwa na mambo kadha wa kadha tofauti ambayo vile ambavyo ilivyokuwa wakiwa wanahitajika ama vile ambavyo ilivyokuwa ikitarajiwa. Kwa hiyo Rais wa Marumo ametoa pongezi kwa taifa la Tanzania, lakini vile vile ametoa pongezi kwa uongozi wa Dar es Salaam Young African kwa ukarimu wao kwa kuweza kuwakaribisha hapa kwa ukarimu, kwa upole, lakini mwisho wa siku wamefurahishwa sana. Lakini kitu ambacho Rais wa Marumo Gallants kile ambacho alichokiwekea msisitizo ni kuhusiana na matokeo ya awali walioweza kuyapata katika ardhi hii ya Tanzania. Na ukumbuke kwamba mchezo huu unaenda kutoa taswira ya mchezo ambao unaenda kupigika siku ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2023, kwa sababu ukiangalia idadi ya mabao walioweza kufungwa Marumo ni mabao mawili. Ukiangalia utofauti wa aggregate pale, kwa hiyo Marumo wao wanahitaji kwenda kupata ushindi wa mabao 3-0 ili mwisho wa siku waweze kuqualify kuelekea katika hatua ya fainali. Kisoka, kikaratasi, kikanuni sio jambo jepesi sana kwa ukitazama tu kijiografia na ukitazama tactical ya kocha Profesa Nabi na ukitazama ubora wa kocha Jari Kerry ambaye ni kocha wa Marumo. Kwa hiyo utaenda kuwa mchezo, utakuwa ni mchezo wa ugumu na utakuwa mchezo sio kirahisi hivyo waweze kupata mabao matatu ama mawili kirahisi hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho yeye rais wa Marumo kitu ambacho amekiwekea msisitizo hapo ni kwa sababu wao wanahitaji kupata matokeo kwa hali yoyote ile, na ndio maana ametoa ofa kwamba mashabiki, wadau wa soka nchini South Africa pamoja na wanachama wa klabu hiyo ya Marumo, wao wanachohitaji ni kwenda kujaza uwanja ili mwisho wa siku waweze kupata matokeo kwa hali na mali. Hii imekuwa hata hapa Tanzania, zile mechi ambazo Tanzania tunazihitaji, mechi ambazo tunahitaji kupata matokeo, kunakuwa na utaratibu wa kuja kujaza uwanja ili mwisho wa siku mambo yaende vizuri. Mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda kuqualify kuelekea CHAN kulikuwa na utaratibu, kuelekea AFCON kulikuwa na utaratibu huo huo kwamba wanahitaji kuja kujaza uwanja ili mwisho wa siku mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho alichokizungumza rais wa Marumo ni kitu ambacho kisaikolojically ni kwenda kuwaandaa mashabiki wa Marumo na kwenda kuwafanyia mindset wachezaji wa Dar es Salaam Young African kujiandaa kisaikolojically kwamba wanaenda kule South Africa wawe na utimamu wa akili, kwa sababu kama ukumbuke jana mchezo ambao Yanga na Marumo kulikuwa na mashabiki wengi sana katika uwanja ule wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye rais wa Marumo amesema kwamba anahitaji watu wawe wengi ili mwisho wa siku kuwe na zile vibe, kuwe na ushangiliaji wa muda wote, na mwisho wa siku waweze kupata kile ambacho wao wanachokuwa wanakihitaji. Lakini ukija kwa upande wa kocha ambaye ni mkufunzi wa kikosi hicho cha Marumo, Jari Kerry, huyu ni kocha ambaye alishawahi kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hapa, na kiupande fulani aliipa mafanikio kidogo, ingawa sio sana, lakini kile ambacho alichokuwa nacho na ule ufafanuzi wake, ule ubora wake na ule ukufunzi wake na kuifundisha klabu, na tuliona Simba ilitoka standard hii na ikielekea standard hii. Kwa hiyo kwa ubora wa kocha ni pia amepewa uangalizi kwamba wanahitaji matokeo, kwa sababu ukiwaangalia tu Marumo kwenye karatasi na ukiangalia tu mfumo, ukiangalia msimamo wa ligi ya South Africa kule PSL kwamba wao wapo nafasi ya 14. Mchezo ambao uliotoka kwa hivi karibuni walicheza na Mamelodi Sundowns ambao mchezo huo ulitamatika kwa kufungwa mabao mawili. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho Marumo wao wakiwa wanakitegemea zaidi ya kombe hili la kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa minajili hiyo kwamba rais wa Marumo yeye alichokiangalia hapa ni kwamba wao wanahitaji matokeo kwa hali na mali. Jana kulikuwa na sintofahamu sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni jambo ambalo ni wengi waliweza kushangazwa kile ambacho kilichokuwa kimetokea pale jana. Watu walijiuliza maswali mengi sana, kwa nini kocha wa Marumo yupo jukwaani, hayupo pale kwenye benchi la ufundi? Kikanuni kulikuwa na makosa ya hapa na pale, alikuwa anaitumikia adhabu ambayo aliyokuwa amepewa na CAF kwa baadhi ya michezo ambayo iliyokuwa imeweza kupita huko nyuma, lakini mwisho wa siku mchezo ambao unaenda kurudiwa kule South Africa, yule kocha Jari Kerry yeye atakuwepo, ni miongoni mwa watu ambao watakaokuwepo katika benchi la ufundi pale. Kwa hiyo kila la heri kwa upande wa Dar es Salaam Young African, lakini vile vile tunahitaji kuweza kuiwakilisha Tanzania kwa kufanya vizuri katika mashindano haya ya kimataifa, mashindano ya CAF. Ni mchezo tu mmoja, Yanga anahitaji kwenda kule aende kuzuia kidogo na ashambulie kidogo, ili mwisho wa siku watu waweze kupata matokeo na Yanga aelekee katika hatua ya fainali. Mchezo mwingine ambao pia ulipigwa majira saa 1 kamili za usiku uliwakutanisha ASEC Mimosas pamoja na USM Alger, ambao mchezo huu ulitamatika kwa suluhu ya bila bila, hakuna mtu ambaye yote aliyokuwa akifungwa. Lakini mchezo ulipigwa pale nchini Ivory Coast, Cote d'Ivoire, na ASEC kiukweli walideserve kupata kile ambacho walichokuwa wakikitarajia, maana mchezo ulikuwa 50-50. Dakika za mwanzoni waliweza kutawala ASEC Mimosas na dakika za mwishoni waliweza kutawala USM Alger, lakini dakika 90 zingine zipo kule nchini Algeria, ambao pia tunaenda kupata matokeo mengine. Nani anaweza kufika hatua ya fainali kati ya ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger ama huku Dar es Salaam Young African pamoja na Marumo Gallants? Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogeza habari za kimichezo popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Shingo TV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Shingo TV ili mwisho wa siku uweze kupata update mbalimbali na uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii hapa nilikuwa na kujuza taarifa ya rais wa Marumo kuwahitaji mashabiki na wadau wa soka la South Africa ama Afrika Kusini kwenda kujaza uwanja katika uwanja huo ambao mchezo utakayepigwa siku ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2022, ambao mchezo huu unaenda kutoa taswira nani anaenda fainali na nani atarudi kujipanga msimu mwingine unaofuata. Mimi naitwa Mpekuzi.com.